Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imesitisha zoezi la kuhamisha watu 45 na wale waliojenga nyumba za kudumu ambao walipewa notisi ya kuhama hifadhini hapo ndani ya siku 30 baada ya kutokea sintofahamu miongoni mwa jamii hiyo baada ya mamlaka hiyo kuwataka waondoke eneo hilo. Tumezungumza na mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Wakili Onesmo Olengurumwa, ambaye kwa upande wake ameeleza kuwa huo utakuwa ni mwanzo wa maridhiano baina ya pande hizo mbili.
Nashukuru kwamba angalau sasa imetolewa uwanja wa kufanya majadiliano. Na mimi niombe tu waziri wetu pamoja na wadau wengine sasa tutumie fursa hii. Sisi kama wananchi wa Ngorongoro tunaamini tukikaa pamoja tukajadiliana kwa pamoja na makundi yetu yote ya jamii, sasa za kiraia, wananchi, viongozi, wanasiasa kule wilayani kwetu pamoja na wizara, wote kwa pamoja tunaweza tukafikia mwafaka mzuri ambao utatoa maamuzi ambayo yatakuwa na faida kwa pande zote, sio kwa pande moja tu. Tushukuru kwa mamlaka zote, sasa Mheshimiwa Rais wetu Her Excellency Mama Samia Suluhu. Tunaamini maamuzi haya yaliyotoka hayakutoka tu kwa waliotoa maamuzi hayo ya kuwaondoa wale watu, bali kuna msukumo wake wa utawala wa sheria na kudali haki za watu. Tamko lake au mazungumzo yake kuhusu Ngorongoro, tunaamini sote kwamba hakumaanisha kwenda kuwafukuza wananchi. Alichosema ni kwamba tutazame upya hali ya uhifadhi katika tarafa ya Ngorongoro, lakini wakati huo huo tukilinda haki za wananchi pale. Kwa hiyo baada ya kauli ya rais kutamkwa, ilipaswa watu wakae chini kwa pamoja na kuanza upya na sio kwenda kutumia zile ripoti ambazo tayari zilikuwa zina changamoto kubwa nyingi sana, taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zimeandaliwa miaka miwili mitatu iliyopita, ambapo wananchi sisi wenyewe wananchi wa Ngorongoro wasomi tulishaziona kwamba hazina mustakabali mzuri kwa maisha ya wa Ngorongoro, wananchi wa Ngorongoro, lakini pia na uhifadhi.
Aidha, Olengurumwa ametoa wito kwa serikali kuweza kutatua matatizo yanayowakumba jamii ya wafugaji yanayoibuka kote nchini.
Tatizo ni kubwa nchi nzima sasa hivi, wafugaji wana hali mbaya. Napozungumza sasa hivi kule Kondoa nako kuna watu mifugo mingi imekamatwa katika maeneo ya hifadhi na wananchi wanalalamika, wafugaji huko hapo Arusha. Nakumbuka mzee yule naye ng'ombe zake 800 zilikamatwa, bado kesi yake haijaisha. Kwa hiyo nchi nzima kuna kilio cha wafugaji. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Rais aangalie upya namna ya kudili na namna ya kusaidia wafugaji katika nchi. Wafugaji ndio wanaotoa ukiwaunganisha wafugaji na wakulima ndio wanaotoa chakula cha Tanzania kwa zaidi ya asilimia 80. Vyakula vyote vinavyotumika Tanzania vinatokana na kilimo na mifugo. Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na mifugo barani Afrika. Nyama, vyakula vyote vinatoka kwa wafugaji asili hapa Tanzania. Kwa mfano nyama inayotumika na wananchi wote inatoka kwa wafugaji asili, na nyama ndio chakula kikuu. Kwa hiyo ukikuta tunawatesa au tunawekea mazingira magumu wafugaji, maana yake ni kwamba tunawaumiza Watanzania wengi sana ambao wanategemea mifugo na kilimo katika kuendesha maisha. Kwa hiyo niombe tu kwamba ni muda mwafaka sasa wa kupata suluhu na matatizo yanayowakumba wafugaji katika nchi yetu.
Kauli ya kusitishwa kuondolewa kwa wafugaji hao katika eneo la Ngorongoro inakuja ikiwa ni siku moja toka wananchi wa eneo hilo kupitia viongozi wao wa kimila kutoa tamko la kumuomba Rais Samia Suluhu kumfuta kazi kamishna wa hifadhi ya Ngorongoro pamoja na waziri wa maliasili na utalii. Na notisi ya kuhama katika eneo hilo imetolewa na mamlaka hiyo siku 6 baada ya Rais Samia Suluhu katika hotuba yake aliyoitoa tarehe 6 mwezi huu na kuonyesha kutofurahishwa na hali ya hifadhi ya Ngorongoro na kueleza hatua kadhaa zichukuliwe kunusuru ikolojia ya wanyamapori.